Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Leo ningependa tuangalie Zaburi ya 113. Zaburi ya 113. Hii zaburi inaitwa Zaburi ya Haleluya. Hata leo asubuhi, haleluya inamaanisha msifu Bwana. Je, nani anastahili kusifu Bwana? Jambo la kwanza, yule ambaye anastahili kusifu Bwana ni mtumishi wa Mungu. Na sisi sote ni watumishi wa Mungu. Kila mtu anastahili kumsifu Bwana. Na wakati gani tunastahili kumsifu Bwana? Kutokea machweo hadi macheo. From the rising of the sun to the going down of the same. Tunastahili kumsifu wakati wote. Kwa nini tumsifu Bwana? Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu ni mkuu. Hakuna neno lisilowezekana kwake. Tunamsifu yeye ambaye ni mkuu, ambaye hakuna neno lisilowezekana kwake. Jambo la pili, tunamsifu kwa sababu anatujali. Yeye ambaye anatujali, Biblia inasema katika hiyo Zaburi ya 113, Biblia inasema ya kwamba sijui ni kwa sababu gani yeye anaweza kunyenyekea na kuangalia wanadamu kama mimi. Sifu Bwana kwa sababu anatuangalia. Na kitu cha tatu, tunamsifu Bwana kwa sababu ya yale anatutendea. Na leo nataka niangalie yale ambaye Mungu ametutendea. Kitu cha kwanza, Mungu anatuinua. Yeye anatuinua kutoka kwa mavumbi. Yeye anatuinua kutoka kwa mavumbi, anatusamehe dhambi, anatuokoa, anatupa tumaini la uzima wa milele. Na hata sisi tukiwa tunapitia hali ngumu, yeye anatuinua. Kitu cha pili, tunamsifu Bwana si kwa sababu anatuinua peke yake. Jambo la pili, Bwana anatuweka pamoja na watu wa heshima. Mungu ndiyo anainuanga watu na anawaweka pahali pa heshima. Kitu cha tatu, yeye anatutoshelesha kama vile anatoshelesha mjane kwa kumpa mtoto. Leo naomba Mungu atutosheleshe, atufungulie njia kwa neema na rehema zake. Msikose chochote. Wacha Mungu awainue. Wacha Mungu awaweke pale ambapo mnastahili, na mwishowe Mungu awatosheleshe katika kazi, biashara, ukulima na shughuli zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuombe.